الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah, lakini pia na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nilifanya mutala, nilitwalii kuja kuzungumzia ukhuwa au arrahimi, kizazi, kukata kizazi. Nimeiweka vizuri mada hii na mpaka naingia hapa najua nazungumza mada hii, lakini nikaikumbuka hadithi moja ya Bwana Mtume, wala dina liman ahdala, hana dini yasotimiza ahadi. Wiki iliyopita wakati napanda katika mimbari hii tukufu, nikasema nazungumzia tarbia, lakini ilikuwa nizungumze mambo ya kusameheana. Tayari nishajiandaa na kukumbuka khutba ambayo nilisema nitaizungumza wiki hii, na nikasema insha Allah, na Mwenyezi Mungu ameniwafikisha. Kwa hiyo sina jinsi, itabidi nizungumze ile mada niliyoizungumza, lakini kiu yangu hasa nilikuwa nataka kuzungumzia silatul arham, kwa sababu niliziona ahadithi nzito nzito. Miongoni mwazo alisimulia Mama Aisha, wa hiya al-alima al-faqiha as-siddiqa bintu as-siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Alikuwa akisema arrahimi muallaqatun bil arsh. Huu ndugu ambao nilitaka kuuzungumzia leo, anasema umetundikwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu, watakul, na unasema atakayeniunga mimi Mwenyezi Mungu anamuunga na rehema zake, na atakayenikata mimi, na nikaona namna gani mjomba ni nafasi ya mama, Lakini mama mdogo ni bimanzilati ummi, hadhi ya ndugu, na watu tunaishi kinyama na ndugu. Nilipenda sana kuzungumza maudhui hiyo, lakini iddakhartuha, wacha tuiweke hakiba. Mwenyezi Mungu akituwafikisha siku zingine tutakuja kuzungumza, lakini leo tuzungumze kitu kinaitwa al-afuwu inda al-maqdira, kumsamehe mtu pale ambapo lakini una uwezo wa kuchukua kisasi. Al-afu inda al-maqdira au al-musamaha karim, kitendo cha kusameheana kwa sababu sio kitu chepesi. Ukisoma Suratu Al-Mujadala kuna kibwagizo cha aya kinasema, wa inna Allaha la'afuwun ghafur, wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni msamehevu tena. Afuwun ni msamaha na maghfira pia ni msamaha, lakini hii ni misamaha miwili tofauti. Alafu, baadhi wakatafsiri wakasema ni msamaha wa Allah ambao anatusamehe yale mapungufu mapungufu yetu ya kiibada. Umeswali kwa mashaka, udhu hukutia vizuri, inna Allaha la'afu. Mara nyingine faradhi hazijatimiliza, anachukua suna anaweka viraka, inna Allaha la'afu. Kwa hiyo afu ni msamaha ambao unatokamana na mapungufu yetu na zallati, makosa, matelezo katika ibada. Ama maghfira ni msamaha utokamanao na matatizo na madhambi yetu, makosa yetu, maghfira. Kwa hiyo tunahitaji afu na maghfira. Lakini mwingine akafasiri akasema afu na maghfira yote ni misamaha, lakini msamaha uliotangulizwa katika aya hii ni afu kabla ya maghfira. Na siku zote katika njia za kuitafsiri Qur'an, cha mwanzo kikitangulia kina uzito kuliko kinachofuatia. Kwa hiyo afu ni dili zaidi kuliko maghfira. Nini afu? Nini maghfira? Maghfira, Mwenyezi Mungu anakusamehe makosa uliyoyatenda, lakini wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, si mnajua kila kitu kimeandikwa. Kwa hiyo yameandikwa huko juu, lakini unasamehewa, ila hayajafutwa. Umesamehewa kesi yako, lakini bado faili liko mahakamani. Mara nyingine unatafuta njia ya kuhonga kidogo, angalau na lile jarida lichanwe kabisa. Pengine siku nyingine watakuja kuniita kwa sababu nina rekodi mbaya ya kesi. Kwa hiyo maghfira unasamehewa, lakini ile dhambi yako haijafutwa. Lakini afu ni msamaha, Mwenyezi Mungu anakusamehe na lile kosa analifuta kabisa, lile faili lako linachanwa kabisa, na hili ni jambo kubwa. Na ukijua afu ni jambo kubwa, Mama Aisha siku hizo radhiallahu ta'ala anha alimwambia Mtume, ya Rasulullah, in alimtu annani adraktu lailatal qadr, hivi kwa mfano nimejua leo usiku wangu ni usiku wa Lailatul Qadr, khairun min alfi shahr, bora kuliko miezi 1000, niombe kitu gani? Kwa sababu ni usiku mtukufu sana huu. Mtume akamwambia hakuna kheri ya kuomba isipokuwa ni kuomba afu. Faquli, utasema hivi, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Omba afu. Kwa sisi binadamu, maana ya afuwun ni kumsamehe mtu bila kuweka kinyongo. Iko hadithi moja ya Mtume inasema Mwenyezi Mungu Jalla Jalal amemuumba baba yetu Adamu kwa mfano wake yeye, kwa mfano na itikadi yetu, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, yeye hafanani na chochote, hana mfano, walam yakul lahu kufuwan ahad, hafanani na chochote. Nini maana ya hadithi Mwenyezi Mungu kumuumba Adam kwa mfano wake? Shurahul hadithi wanasema hadithi hii iko sawa, lakini maana yake hii hadithi Kuna baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anazo, na hizi sifa amemwekea mwanadamu. Ziko sifa Mwenyezi Mungu anazo na binadamu anazo, na kufanana sifa sio tatizo wala si kesi. Daraja ndo kesi, hakuna kufanana. Mwenyezi Mungu ni msikivu, kwani na sisi tunasikia pia. Mwenyezi Mungu anaona na sisi pia tunaona. Ndo maana ya kumuumba mwanadamu kwa mfano wake. Sasa Mwenyezi Mungu ana sifa nne ambazo hizi sifa, ndugu zangu, hebu tuzivike leo mimi na wewe. Sifa ya mwanzo ni sifa ya afu. Sifa ya pili ni sifa ya maghfira. Sifa ya tatu ni sifa ya haqqun, na sifa ya nne ni sifa ya rahma, Arrahman. Ni sifa ya rahma. Kwa hiyo hutuba yetu itaishia hapo. Ndugu zangu wa Kiislamu, naomba tusameheane. Mtu lazima awe na tabia ya kuwasamehe watu, na kama sikosei, hutuba ya leo hata nami pengine itakuwa inanilenga sana mzungumzaji. Kwa hiyo kazi ya kuhubiri inaanza kutakatisha mikono kabla ya nguo zenyewe, ndo faida ya da'wa, alafu. Tusameheane Waislamu, lakini huruhusiwi kusamehe mpaka uwe una uwezo wa kuchukua kisasi. Usimsamehe mtu kwa sababu unamuogopa, huu msamaha wako utakuwa una makosa. Lakini pia kuna baadhi ya misamaha mingine kwa sharia hairuhusiwi kusamehe. Mfano, kosa hilo ikisamehewa itaituhumu, itaidhalilisha dini, basi makosa kama hayo hayasamehewi. Waman yartadda an dinihi, mtu akartad akatoka katika dini ya Kiislamu, huyu hana msamaha, anapewa siku tatu atubie, lakini asipotubia itabidi akatwe shingo yake, kwa sababu qad tabayyana ar-rushd, ar-rushd dinu Muhammadun wal-ghayyu dinu Abu Jahal. Hakuna kulazimishana katika dini. Kwa hiyo kama umeingia katika dini ya Kiislamu kwa khiari yako, hakuna kulazimishwa. Nasi tunasema udkhul fi silmi kafa wala tattabi khutuwati shaitani. Uislamu una mambo yao, ukiingia ingia mzima mzima, lakini ukiingia ukaamua kurtadi, unaichezea dini. Sheria zinasema wewe ukatwe kichwa. Sasa kosa hili halina msamaha. Lakini makosa mengine mimi na wewe, yapo makosa itabidi tusameheane, ndugu yangu Muislamu. Mtume amewasamehe watu waliotaka kumtoa roho. Kwa nini nataka kusema watu tusameheane? Maisha tunaokwenda nayo ni mabaya sana. Tumekoseana sana, tumeudhiana sana, lakini si kuudhiana. Kuna baadhi ya watu walikugrade, walishakupimia, walishaona kiwango chako na kuthubutu kusema wewe hukustahiki kutembelea gari unaotembelea nayo hivi sasa, wala hukustahiki kupata kazi hiyo uliokuwa nayo, wala hukufaa kupata fahari ya mke unayezurura naye barabarani, wala hukustahiki kuishi nyumba ya sampuli hii, hukustahiki kupandishwa cheo kazini. Yani wao washakugredi, washakupimia kwamba wewe utazaliwa maskini, utakuwa maskini, utaishi maskini, na inshallah kheri utafia maskini. Haya ndo mahesabu yao, hivi ndo vipimo vyao. Kumbe ile miwani walovaa wao kukutizama na miwani aloivaa Mwenyezi Mungu kukutizama wewe ni vitu viwili tofauti kabisa. Mahesabu yao kwako ni mengine na mahesabu ya Mwenyezi Mungu kwako ni mengine, kwa sababu binadamu tabia zao wanatizama mapungufu yako, wanatizama aibu zako, wanatizama unafeli wapi, unashindwa wapi, ili iwe ni silaha ya kukuangamiza na kukupoteza. Wakati huo Mwenyezi Mungu anatizama mapungufu yako, ujinga wako, kushindwa kwako, ili apate kukutia nguvu. Haya ndio mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu hawa huwa wanakukosea sana, ndio ukiwasalimia wana haraka, hawaitikii, wamenuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu kakupa nyumba, kwa sababu Mwenyezi Mungu kakupa mke, kwa sababu Mwenyezi Mungu kakupa kadha kadha. Kwa hiyo maneno makali juu yako, umekosewa sana ndugu yangu Muislamu. Lakini kuwa na tabia ya afu, kuwa na tabia ya kuwasamehe watu kila kukicha, wasamehe sana watu. Mtu anayewasamehe watu huyu ni mtu mkubwa. Alikuwa amekaa Bwana Mtume na sahaba zake kiram, akasema hivi sasa muda mchache ataingia mtu wa peponi. Akaingia sahaba mmoja, wala sio mtu mashuhuri. Alivyopita pale, mmoja akamtaka ugeni nyumbani kwake kumchunguza. So Mtume asema mtu wa peponi ndo huyu hapa. Akaenda nyumbani kwake, akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, anamchunguza haoni, anasimama usiku kuswali sana. Mwisho akamuuliza, mimi bwana, wala sina haja ya ugeni, nilikuja kukuchunguza baada ya Mtume kukuita we ni mtu wa peponi, kipi hasa kimesababisha? Asema mimi sina swala nyingi wala sina funga nyingi, isipokuwa mimi tabia yangu nikitaka kulala silali mpaka niwasamehe watu wote walionisengenya, watu wote walionifitini. Walimadha la yahjumuna an-nas alhajar. Ushawahi kuona watu wakiliibia jiwe, wakilitukana jiwe, wakilisengenya jiwe? Basi mimi kusengenywa, kukosea, kudhuliwa, nazo neema zinawashughulisha. Sasa silali mpaka kila mmoja ni muombe dua Mungu amsamehe 7 mara 70, amsamehe jumla jumla jamana. Hichi kimemsababisha akawa ni mtu mkubwa kabisa. Lakini maalasafi shadide, mara nyingi yasokujua hakukosei sana, lakini uliozaliwa nao tumbo moja, dada yako, kaka yako, binti yako, mara nyingine watu wengi wanafelishwa na jamaa zao, wanafelishwa na ndugu zao, wanaaibishwa na ndugu zao, wanavuliwa nguo mara nyingine na mabinti zao. Kuna baadhi ya wazee wana heshima kubwa, tukiwaona lazima tusimame, wana heshima kubwa, lakini binti yake amembebea ujauzito, amekuja nao nyumbani, tena ujauzito wa mtu asiokuwa wa dini yake, mpaka anasema hivi, nyumba ya fulani unathubutu kufanya hivi mwanangu? Na pengine mtalawa kako anakuambia sikupangie, ndio hivyo. Mpaka baadhi ya wanawachuoni wameyumba katika haya. Sasa baadhi ya wazee wamevuka mipaka na kuahidi, wallahi namwapia Mungu, huyu mwanangu siko na radhi naye na sizungumzi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameshindwa kuwasamehe watoto wao, hawazungumzi, wamekatana kabisa. Kuna baadhi ya watu wana vifundo na chuki kubwa mpaka wanaugua maradhi kwa sababu wamegombana na dada zao, wengine wamegombana na wazazi wao, wengine wamekatana, wengine msikitini tu watu wamewekeana mafundo makubwa. Wala man sabara wa ghafara fa inna dhalika min azmi al-umur, atakayekuwa mvumilivu na akasamehe, basi Waislamu wote waazimie mambo hayo makubwa. Ukisikia maana ya kusamehe au ukiambiwa maana ya kuwa na subira, haya maneno yanaandikika kwa urahisi ndani ya Qur'an, lakini yanaandikika kirahisi, lakini uhalisia wake kuja kuishi nayo katika maisha sio kitu chepesi. Kusamehe sio kitu chepesi, ni kitu kigumu na kina zawadi kubwa sana. Wanasema kuna madhara endapo utashindwa kusamehe. Miongoni mwa madhara ya mwanzo, mtalaka wako kakukosea, baba yako mkwe mmegombana, umetukanana na mfanyakazi wako, mwingine kakuibia, kakufanyia utapeli. Unajua Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ajib mambo yake Jalla Jalal, mpaka akaamrisha watu wawe na tabia ya kusameheana. Kuna faida gani mtu akukosea umsamehe? Kuna faida nyingi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka umwachie yeye apambane yeye na kiumbe wake aliyokufanyia ufedhuli. Hakuna jambo kubwa kama kusema alhamdulillah, namwachia Mungu. Hili ni jambo kubwa sana, lakini sisi hatutaki kumwachia Mungu.
Lakini Mwenyezi Mungu ukimwachia atakutosha. Hakuna mtu yeyote ameudhiwa akafikia pahala pakubwa akasema namwachia Mwenyezi Mungu, isipokuwa Mwenyezi Mungu anampa kazi yule aliyomshughulisha. Kwa hiyo jambo la mwanzo katika hasara, mtu ambaye hawezi kusamehe, ndugu yangu Muislamu, kwanza unaadhibika kwa kosa la mwingine. Yaani kafanya makosa mwingine, wewe unaadhibika kwa sababu hukutaka kumsamehe, una chuki naye. Mfano, umenichukia mimi kwa mfano, basi unaingia msikitini umejiandaa na khutba ya Ijumaa, kwa sababu hutaki kunisamehe ndugu yangu, basi khutba yote unaona haina maana na huna raha, hutaki hata kunitizama kwa sababu una chuki kwa mfano wake. Kwa hiyo ukishindwa kumsamehe mtu, tambua anakushughulisha na unaadhibika kwa kosa la mwingine. Kwa nini akose mwingine ukose raha wewe? Ni kupuuza haya mambo. Jambo la pili, wanasema pia wanawachuoni, mtu ambaye anahifadhi uchungu kwa muda mrefu, hataki kusamehe, amefuatwa na wanachuoni wengi, amefuatwa na wazee wengi, mpaka anasema shekhe, mimi sisuluhishiki. Mashekhe wengi washakuja, mimi sisuluhishiki. Kuna baadhi ya watu wanasema hivyo. Anasema basi hata zile kinga zako za mwili zinadhoofika mpaka unapata saktatu dimaghia, unaweza ukapata hata maradhi ya stroke. Maradhi mengi ni watu wamelimbikiza uchungu. Kwa hiyo hasara ya kutokusamehe, hata afya yako inadhoofika. Wangapi wanasema hii pressure, hii BP nilokuwa nayo, huyu binti yangu ndo kantia haya maradhi. Kwa nini huwezi ukasamehe ndugu yangu Muislamu? Kwa nini upate maradhi? Na mimi nina ushahidi. Yuko mtu mmoja na mudu alikuwa karibu yangu, binti yake alikuwa na tabia ya kumsumbua, hana utulivu, na anatoka kwenda kwa wanaume kwa mchango wa mke wake. Ilimuuma sana. Mbele ya macho yangu alipata kuparalyze mzee huyu, na miaka miwili mitatu mbeleni akaondoka katika ulimwengu, akaondoka. Kwa hiyo mpaka leo simanzi kwa binti. Wewe umemuua baba yako kwa sababu mzee wake alikuwa na hasira mpaka anatetemeka. Hizi hasira ziliumbwa Jumanne ili atakayepata kuzizuia apate kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo adhabu utakaoipata, utapata ulcers, utapata maradhi, utapata pressure. Lakini hasara ya kiimani, asoweza kusamehe na yeye hasamehewi. Narudia wazee wangu, tumekwazana. Ukiingia hapo kwenye ndugu, sijui shemeji, sijui mjomba, sijui shangazi, hapasemeki. Na ninavyozungumza hivi, unamwaza yule aliyokuudhi wewe. Ushaudhiwa wewe, unajua wanaume. Bwana Mtume asema laisa shadidu bisraa, wewe huna nguvu kutupatupa maneno, kulipiza. Mwenye nguvu na mkali shujaa, man yamliku nafsahu inda alghadab, atakayeizuia roho yake wakati amekasirika. Siku miongoni mwa siku, Harun Rashid ana mwanaye anaitwa Maamun. Huyu Maamuni siku miongoni mwa siku anamuita mfanyakazi, na huyu ni president, rais wa Waislamu, asema hati taam ya ghulam, hemlete chakula. Yule kijana akamtukana rais, ambia Amir al-Mu'minin, ghulam ala yanam, huyu kijana yeye hana muda wa kulala kupumzika, umenijaa sana mdomoni kila saa, ya ghulam ya ghulamu, unaitaita sana wewe mzee. Alokuwa bodyguard wake asema wallahi lan ashuka alaihi sawfa yaamuruni an udhriba unuqa, mimi bodyguard nilishika panga langu, nilikuwa sina wasiwasi kwamba huyu mzee ataniambia kata shingo ya huyu mfanyakazi, lakini akasema hatuwezi kuziharibu akhlaki zetu njema alizotufundisha Mtume kwa wafanyakazi waovu kama hawa, bali tunazitengeza tabia zetu kwa kupata watu kama hawa. Akamsamehe bure bure kabisa. Kisha akasema ndivyo ilivyo maudhiano. Bosi ukiwa mkali, wafanyakazi wanakuwa wana adabu, wana nidhamu ya uoga, akimwita njoo, mpaka unakuta kashavunja sahani kwa hofu. Lakini ukiwafanya marafiki wanakutukana, wanakuvunjia heshima, lakini na uwezo wa kumfanya chochote, lakini alafu inda almaqdira, mimi namsamehe ili nipate ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Siku miongoni mwa siku alikuwepo mzee mmoja amefiliwa na mke wake, ni mtu mzima, akaanza kuugua maradhi. Bahati nzuri alipata kumsomesha kijana wake wa kiume, akawa anaishi hapa Dar es Salaam. Kijana yule kijana akasema, birrul walidain, ukisikia pepo ndo hiyo. Mimi nina chumba kimoja na mke wangu na watoto wangu wawili, maisha ndo haya haya, mpaka niwe tajiri ndo nimhudumie mzee wangu. Akampigia simu mzee wake kumtoa shamba kijijini. Hivi sasa huna mke, ni mjane mzee wangu, njoo nikulee. Baba, una maisha gani? Ambia hayo hayo tutagawana. Tulimsifu kumpa mkono kwa jambo hili zuri, anafanya kheri. Waswahili wanasema tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Wakasema tena fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi, mara nyingine anakukosea mzazi wako, lakini itakiwa umsamehe. Akamleta mzazi kutoka kijijini, akaongeza chumba cha pili. Mzee anahudumiwa, anaambia baba, mke wangu ukihitaji chochote mwambie akupe. Mke wangu Allah Allah, huyu ndo mzazi wangu, usingenijua mimi kama si huyu, mheshimu na kumpenda kama unavyonipenda mimi. Mzee akashukuru, kuna kheri kama hii. Watoto wangapi wametelekeza wazazi wao, hawana habari na wao. Amemleta mzazi wake, mzazi kisha kuwa mtu mzima. Siku miongoni mwa siku akamwambia mzazi, leo hapo msikitini hapo Buguruni hapo kwa Sheikh Adam, twende kidogo tukaende Ijumaa. Mzazi akasema natamani kwenda Ijumaa, lakini leo nimeamka ile pressure na sukari imepanda, siwezi, nitasalia hapa hapa nyumbani dhuhur. Akampa udhuru, akaambia basi insha Allah wewe endelea kuswali nyumbani, wacha mimi nikasali, saa 8 tutakuwa tumetoka. Akabeba watoto wake wawili, mmoja wa mkononi, mwingine wa mkononi. Alipofika nao kule msikitini, hutuba kabla haijaanza, yule mtoto mdogo akaanza kulia, kuleta usumbufu. Akaona si vyema, nitavuruga hutuba ya watu, watu hawatakuwa na utulivu, wacha nimrudishe kwa mama yake, kwa sababu nyumbani kwangu si mbali, alafu nije na huyu mkubwa. Alitarajiwa atarudi saa 8 saa 9 Ijumaa, lakini kwa bahati mbaya amerudi saa 5 saa 6 kabla ya Ijumaa. Aliporudi nyumbani kwake, haina haja ya kugonga, kufungua chumbani kwake, akamkuta yule babake mzazi alomzaa, naye ndo mtoto wa mwisho, kipenzi cha baba yake. Akamkuta babake yupo uchi wa mnyama na mke wake yupo uchi wa mnyama, baba mzazi yupo kwenye kifua cha mke wake, wanafanya tendo la zinaa na usaliti, siku nzito, siku ya Ijumaa. Akiingia pale haamini. Baba ni wewe? Ambia naam. Mke wangu kulikoni na huyu mzee ndo wewe? Ambia ndiyo, ndo mimi, naam. Ingekuwa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, mambo madogo unashindwa kusamehe, ungefanya nini? Akaambia baba, imekuwaje? Akaambia mwanangu, ibilisi anamchukua kila mtu, nimeteleza. Mke wangu imekuwaje? Mke wake ambia hakuna mkamilifu, mapungufu ni yetu, nisamehe maidia. Nikusamehe bure bure? Wewe mke naweza nikakuacha, lakini babangu nitakuacha vipi? Utakuwa umeiharibu memori yangu maisha, kichwa changu kitakuwa kina matatizo, umenitendea unyama. Wakumbuka mtu anaweza mwenzie akamsaliti akamua. Sasa we baba yangu unanifanyia vitu kama hivi na mke wangu. Hata hajamaliza kuzungumza, kitoto kilichosimama kinamuuliza baba, baba, kwani pale mama anafanya nini na babu akiwa uchi pale? Akaambia usiniulize sana, unazidi kunitia uchungu. Naomba ukaniitie uncle wako aje hapa, sitaki kushuhudia peke yangu uovu huu. Alivyoitwa uncle, uncle, vipi, hii habari ni kweli au unaota? Ambia hii ni kweli kabisa. Akaambia naomba hiyo mbeleko ambayo nilimbebea mwanangu leo, naenda kujinyonga. Waumini wakija Ijumaa Angalau anipeleke kaburini. Kwa hiyo leo nitakuwa marehemu, siwezi kustahimili na cha kumfanya baba sina isipokuwa mzee, na kushukuru sana, mimi naondoka, wa ila liqa yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin. Siwezi kuvumilia, hayavumiliki, mke anauma, lakini mke mwenyewe katembea na nani? Na baba yangu mzazi, si afadhali hata ingekuwa kaka, nayo si nafuu. Baba wewe unanikosea mimi mtoto, tena hatulingani kama umezaa mapema, mimi mtoto wako wa mwisho, nimekuleta kukulea kutenda kheri, leo unanisaliti na mke wangu. Nikushukuru sana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi, lakini mimi naenda kuitoa roho yangu leo. Mjomba akalia, akamfuata kijana akamwambia, ukimuona mwenzio anakosa, we usikose zaidi. Ama ukimuona mwendawazimu anavua nguo, na we usivue nguo, utaonekana na we mwendawazimu, msamehe. Mjomba, ili ni msamehe, unaliona jepesi? Ambia najua mbebaji wa mzigo ndo anajua uzito wake, msamehe. Allah anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, khudhil afwa wa amru bil urfi wa a'rid anil jahilin. Samehe watu, khudhil afwa, ondosha kinyongo ndani ya moyo kabisa, alafu wewe kazi yako tenda kheri, tena mtendee kheri. Na hili wa'rid anil jahilin, puuza wajinga, na hili jambo litaisha kwa kulipuuza tu. Msamehe mzee wako. Usimsamehe mzee wako kwa nini? Na hata wewe umetenda makosa mangapi kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu unaonaje naye akawa anasema hakusamehe? Basi msamehe mzazi wako. Kijana hodari akasema, naomba niiweke kidogo nafsi yangu sawa nipate kumsamehe. Akamwambia twende nikamtamkie nimemsamehe. Maanake alimwambia usiseme nimemsamehe afu usiseme, mbainishie umemsamehe. Kuna baadhi ya watu wanasema yamekwisha, lakini hawajatolesha kinyongo. Msamehe yaishe kabisa. Binadamu wazito wana vituko. Watu wengine utafikiri wameumbwa bahati mbaya kuja kukera wenzi wao. Kuna watu wana kero, la haula wala quwwata illa billah. Kuna watu wanaudhi. Mara ngapi wewe umetoka machozi kwa sababu mtu kaiharibu ndoa yako, kakuacha na watoto wadogo, kamghilibu mke wako. Wangapi wanalia, wangapi wanalia, wangapi wanalia. Ndugu yangu Muislamu, mtizame mwenzetu huyu alipofika kwenda kumsamehe baba yake, akakuta baya zaidi, akamkuta yule babake hayupo, na kila kilichokuwa ndani ya chumba cha mwanaye kakomba chote, kaondoka nacho. Kumtizama mke wake naye hayupo, wamewaachia vitoto, na mke naye kachukua kila kitu ndani ya chumba. Huyu bwana akazidi kuwa mwenda wazimu. Mnanionyesha picha gani? Mnapendana sana, ndo mmeenda kuendelea kuishi kwa pamoja. Baba yangu unaendelea kuniumiza. Akasema, mjomba, nilikwambia mimi bora nife. Ambia endelea kuwasamehe. Akiwatafuta wote hewani kwenye simu hawapatikani. Ikaenda mpaka mwaka mzima, mwaka mzima. Siku hizo yule mwanamke ndo akawasha simu, anampigia mume wake, halo baba fulani, mimi ni mama fulani, najua nimekuudhi, najua nimekudhulumu, dunia yote inanicheka katika watu waliotenda wenzi wao vibaya na kuwaweka sehemu mbaya katika maisha, mimi miongoni mwao, na pengine ningesababisha umauti wako. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, mimi ni binadamu na nilikimbia kukuogopa tu utafanya nini, lakini naomba unisamehe. Wewe ni Muislamu, una makosa mangapi? Nisamehe ndugu yangu. Amezungumza kwa presha, akitegemea maneno atakayovurumishiwa, akitegemea matusi atakayotukanwa. Lakini yule bwana akasema, alhamdulillah, miongoni mwa neema ni kuisikia sauti yako, naomba urelax. Tokea siku hiyo nimekusamehe fi dunya wal akhirah. Sema wala tansau lfadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu nyinyi binadamu. Iko siku mimi na wewe tumelala kitanda kimoja, tukashare pumzi zetu, tukazaa watoto pamoja, tukapika tukapakua pamoja, ukanivalisha nguo zikapendeza, ukanipigia pasi, ukaniambia nenda kuswali sala ya Ijumaa.
Hivi yote yale mimi niyasahau? Mwenyezi Mungu amekataza tusisahau fadhila, bali tunaambiwa imsahil khata lil ukhuwa wala tamsahil ukhuwa lil khata. Futa kosa kwa sababu ya undugu, ya ujamaa, uendelee. Usivunje undugu kwa sababu ya kosa. Kwa hiyo hili kosa nilishakusamehe fi dunia wal akhirah, wala sina kisasi na wewe. Akaambia nashukuru kusikia hayo, basi naomba nirudi tuishi pamoja, tulee watoto. Akaambia hilo naomba usahau, kuanzia leo tena si mke wangu, kwa sababu nishakupata na kuacha, lakini nakupenda sana na ninakuheshimu mama fulani, ila nakuombea Mungu, tafuta bwana mwingine akuoe, tena awe mwema kuliko mimi, na siku akikuoa nitumie kadi ya mchango wa harusi, nitachangia. Siwezi kusahau mazuri yako, na hata nawe ni binadamu. Mtume kaniambia a'dhir akhaka ila 70 marra, mpe udhuru ndugu yako mara 70. Nimekupa udhuru zaidi ya mara 70, mimi nimekusamehe. Najua kuna kitu kikubwa Mwenyezi Mungu atanipa akisema, asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi arduha samawati fa kaifa tuluha uiddat lilmuttaqin man humul muttaqun alladhina yunfiquna fi sarrai wal dharra mahalla shahidi wal qadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Pepo imeandaliwa kwa wanaoondoa vinyongo. Mtume akasema man qadhama ghaidhan wa huwa yaqdir an yunafidha, atakayezuia hasira na anaweza kufanya lolote. Daa Allahu subhanahu wa ta'ala yawma alqiyamati min khalaiki albashar yukhayyiruhu min hur al'ain. Mwenyezi Mungu atamuita siku ya Kiyama, mchagulishe mwanamke wa peponi anayemtaka kwa kuzuia hasira. Mimi nishakusamehe, lakini kumbukumbu mbaya siwezi kuishi na wewe tena nikakukosea, nimekusamehe mtalaka wangu. Na wakati huo huo mimi na wewe mtalaka wako mmeachana vizuri, unamwambia utavuja damu ya hedhi maisha, unamwendea kwa waganga wewe, unataka kumuua kwa sababu ya nyumba mliojenga. Husiungwa na umeshindwa kusamehe, ndugu yangu Muislamu. Kisha akampigia baba yake simu, baba akapatikana. Baba anapokea kwa hofu, anaambia usiwe na hofu, usiogope, nimezungumza na mama fulani mke wangu leo, hajambo, anaendelea vizuri, ni mzima, nami pia ni mzima. Na wewe babangu, kila siku nilikuwa nakutafuta. Nikuambie baba, wakubwa hawakosi, wakubwa hawakosei. Niliokosea ni mimi. Allah, kosa la baba kalichukua yeye, mpaka umenizaa, sijui umekopa wapi, umenyang'anya wapi, mpaka nakuwa leo nimejielewa, siwezi kukutia makosani mzee wangu, umeteleza kibinadamu, na pengine nimekuweka na wanawake wa kimjini wakakupa mtihani ukatahinika. Nishakusamehe babangu fi dunia wal akhira, niko na amani na wewe kabisa. Umenisamehe mwanangu? Ambia ndio. Katika ukoo wetu pia hakuna anayejua aibu hii, ni mimi tu na sitangazi. Basi mwanangu, ishara ya kusameheana nikupea na mikono, naomba nikuone, unipe mkono mwanangu. Baba analia, akaambia babangu, hilo sahau mpaka kiyama, hutoiona sura hii mpaka naingia kaburini. Lakini si kwa ubaya, dhikrayat, kumbukumbu mbaya. Naweza nikakuona nikaghadhibika nikakuvunjia heshima, lakini chochote utakachokihitaji niambie, nitakutumia babangu, nakupenda sana na nimekusamehe baba yangu. Alafu wewe umekutwa na tatizo kama hili, kwa nini nyinyi watoto wa tumbo moja hamtaki kuzungumza? Mmedhulumiana kitu gani hasa mpaka unashindwa kuwasamehe? Watu wengine mpaka ndani ya msikiti wanachuki, hawataki kusameheana. Ukiwa hutaki kuwasamehe watu, hasara zake hata maisha ya kibinadamu yanakuwa magumu. Maisha ya kibinadamu yanakuwa magumu. Mfano, unaona media kama hizi zinazotuchukua, hawa ni watu wa media. Kesho unaweza ukaradiwa Shekhe Uthman, ukatukanwa na shekhe mwenzio yule yule unayemchukua, akarusha hizo habari kwenye mitandao, wasema da fulani ananirusha na mie, ni kazi yake ya uandishi. Sasa huyu hapa ukishindwa kumsamehe, siku nyingine na wewe utakuwa unashindwa kurusha vipindi vyako.
Kwa hiyo pia mtu ambaye hawezi kusamehe watu mambo yanakuwa magumu. Mara nyingine unamfanya kazi wako anafanya kazi vizuri, lakini kakukosea, lakini kwa sababu wewe una kinyongo utamfukuza, utamleta mfanyakazi mwingine ataharibu. Sasa ili usamehe, kuifunga hutuba yangu, afu na maghfira, kuna kitu kinaitwa haqqun na kuna kitu kinaitwa arrahma, na haya yote ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haqqun ni jina la Allah, maana yake ni kweli, ni haki yako. Kuna haki yako, kuna kitu ambacho umetendewa ni haki yako kabisa. Mfano, kuna mtu mmoja alikuwa akimdai mwenzie milioni 50, akamwambia nipe zile pesa zangu. Yule bwana akashindwa kulipa, akasema Kiislamu haki yangu, huyu nikimpeleka kotini mahakamani anafungwa, nyumba yake inauzwa, halafu familia yake inasambaratika. Sikumdhulumu, la tudhlimu wala tudhlamun, msidhulumu msidhulumiwe, ni haki yangu nimpeleke mahakamani. Lakini akasema kuna kilichokuwa bora kuliko haki. Miongoni mwa kilichokuwa bora kuliko haki ni arrahma, kuingia chumba cha huruma. Naacha haki yangu, namhurumia bure huyu bwana, ili familia yake isimsambaratike, maisha yake yaendelee. Akamsamehe, akamwonea huruma. Na Mtume asema arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma atawahurumia Allah. Mara nyingine mke wako ukimtizama haendani na wewe, anakuaibisha, ndo chanzo cha kuharibikia wewe, lakini mara nyingine ishi naye kwa rehema ili watoto wakue. Sifa ya huruma ni muhimu sana. Siku miongoni mwa siku nilipita pahala katika msikiti fulani, nataka kutoa hutuba yangu, nikaona pembeni kuna mwana wa chuoni amepata maradhi baridi sasa hivi, lakini ni mwana wa chuoni mkubwa, tulikuwa tukimsikiliza sana katika vyombo vya habari. Nilisikia ladha kuzungumza mbele yake. Baada ya kuzungumza, ananipa mkono, ananiambia kijana, unaweza, na ninakusikilizia na kufuatilia sana mawaidha yako. Nami nikamwambia zamani mimi nilikuwa nakutizama sana shekhe wewe. Nikataka kuvuna kutoka kwake. Nikamwambia naomba uniusie hasa hizi kazi za kuzungumza mbele za watu, kazi za kiroho, unaniusia nini mimi? Aliniambia neno ambalo la ansaha abada, simsahau mpaka nakufa. Aliniambia, mwanangu, umeniuliza jambo kubwa. Nachokuhusia mimi na kuhusia kuwa na tabia ya kuwasamehe watu, hasa ukiwa kazi zako ni za kiroho, hasa ukiwa unafanya huduma za kiroho za kidawa. Watakukosea wengi, watakubedha wengi, watakukomenti wengi, utazomewa na wengi. Wewe kuwa na tabia ya kuwasamehe watu. Kwa hiyo hutuba yetu ya leo, naomba kila mmoja kuanzia kisha hutuba asiwe na kifundo na mmoja yoyote. Mwenyezi Mungu atakupigania. Msamehe mtalaka wako, msamehe mfanyakazi wako alokuibia, msamehe jirani yako, utaona Mwenyezi Mungu atakupa mambo makubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tusameheane. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli lillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah arghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asl ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.